Heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu tena katika YouTube channel yako ambayo tunakuletea elimu, burudani na matukio mbalimbali. Zuchu na Mama Diamond wakutana pamoja, waunganisha mioyo yao kumwombea Diamond Platnumz. Maombi ya siri, mkutano wa siri kati yake yeye na Mama Diamond Platnumz unampa nguvu Diamond kuelekea mashindano ama tuseme utoaji wa tuzo za BET leo hii huko nchini Marekani. Sasa mkutano wa Zuchu na Mama Diamond unahusu nini? Nini wamekutana na ni kitu gani ambacho wao wana mawazo ya sambamba ama ya pamoja? Nikusihi tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Lakini jamii yoyote huwa inapendeza pindi wanajamii wanapokuwa wa kutosha. Vivyo hivyo kwa kushare kwa ndugu, jamaa ama rafiki yako yeyote, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Anyway, kama nilivyokujulisha hapo awali, Zuchu na Mama Dangote wamekuwa na mapatano ya siri ya kila mmoja wao juu ya Diamond Platnumz. Mapatano hayo ni ya heri kwa upande wa timu ya WCB na ni mapatano mema kabisa. Even though kila mmoja hakuwa na taarifa na mwenzie, lakini wamejikuta wakikutana katika mlengo sawa na maana sawa. Ikumbukwe Diamond Platnumz ni mwakilishi pekee wa Afrika Mashariki katika tuzo hizo za BET Awards zinazofanyika leo tarehe 27 huko nchini Marekani. Kama mwakilishi wa taifa Tanzania, watu wengi wamemuunga mkono kwa kumtakia kila laheri, lakini wengine japo bado wanaendelea kubeza, ila asilimia kubwa ya Watanzania kwa kipindi hiki wameungana pamoja. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, wamemwachia ujumbe mzito sana Diamond ambao kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe akathibitisha ni kwa namna gani umegusa moyo wake. Nikianza na ujumbe wa Zuchu, yeye ameandika hivi, naomba ninukuu kama ilivyo. Big boss, brother, mentor, my role model, akimaanisha kwamba bosi kubwa, kaka yangu, muonyesha njia yangu, lakini pia mtu ambaye nakufuata kwa vitendo. Anasema ukweli ni kwamba wewe ni mshindi tayari. Uliposogea wewe, wengi wetu tunatamani hata robo tu au theluthi. Umetupa heshima na unazidi kutuheshimisha mashabiki zako. Umeitoa kimasomaso sanaa. You are a hero to some of us, akimaanisha kwamba wewe ni shujaa kwa baadhi yetu. Hivyo basi, kwenye hii siku ya leo, maombi yangu yako nawe, ujue na kujiamini kwamba taifa leo linakusapoti. And if maybe you doubt yourself, just know you are our award. Akimaanisha kwamba na kama unahofia ama una hofu juu yako mwenyewe, niseme tu ujue kwamba wewe ni tuzo yetu. Wewe ndo tuzo yetu. May Allah bless you and make you even stronger for yourself and us in general. Anasema Mungu akubariki na akufanye kuwa jasiri na imara zaidi wewe mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili yetu sisi sote kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe wa Zuchu ambaye tunajua kabisa huyu ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB ambaye bosi wao ni Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa ni ujumbe wa mtoto kwenda kwa baba kisanaa, lakini pia ni ujumbe wa dogo kwenda kwa brother, ni ujumbe wa mfanyakazi kwenda kwa boss, ni ujumbe wa mwanamuziki kwenda kwa role model wake. Lakini kama mzazi, Mama Diamond Platnumz, Sandra huyu naye ameandika ujumbe mzito vile vile ambao kwa namna moja ama nyingine Pia unaenda kugusa moyo wa Diamond Platnumz. Yeye ameandika hivi, na nukuu, mimi mama yako na imani kubwa sana kwako Nasib, unarudi na tuzo nyumbani Tanzania, ndio kitu kikubwa tunachokuombea. Ya Rabbi Mungu akusimamie urudi na ushindi nyumbani Nasib. Kichwa Diamond Platnumz. Huo ni ujumbe wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, Sandra maarufu kama Mama Dangote. Naye hakubaki nyuma katika kumwombea mwanaye, naye kamwandikia ujumbe mzito sana akimtakia kila lililoheri katika tuzo zinazoenda kufanyika leo. Kwa wale ambao kama bado ulikuwa hujafahamu Diamond Platnumz anaenda kufanya nini Marekani, kikubwa ni juu ya tuzo ya BET ambayo ni miongoni mwa tuzo kubwa duniani ambazo zinakutanisha blacks kutoka maeneo yote ya dunia, yani watu wanaofanya sanaa, lakini haki za binadamu na mambo mengine kama hayo, huwa wanakutana pamoja kupewa tuzo hii ikiwa inahusisha watu weusi peke yake. Wengi huwa wanahusika, zamani ilikuwa inahusisha mambo ya muziki na mitindo peke yake, yani kibezi kwenye sanaa, lakini saizi wameingia mpaka kwenye siasa, mambo ya kijamii na huduma mbalimbali ambazo zinamgusa mtu mweusi moja kwa moja. Lengo la kongamano na utoaji wa tuzo hii ni kuamsha Afrika, ni kuamsha wa weusi wote duniani ambao asili yao ni Afrika. Diamond Platnumz yeye anakuwa ananyang'anyia ama yupo katika kinyang'anyiro cha tuzo ambayo ni wanasema ni mwanamuziki bora wa kiume kwa Afrika, ambapo yupo yeye pamoja na Burna Boy kutoka Nigeria. All the best Diamond Platnumz, na kama Watanzania tuko nyuma yako, so keep the head up, na tunakuombea urudi na tuzo nyumbani. Na wewe kama ni Mtanzania, acha comment yako hapo, una mawazo gani juu ya jumbe za Zuchu pamoja na Mama Diamond Platnumz? Nini maoni yako na nini ujumbe wako kwa Diamond Platnumz? Acha hapo, pia nitapita na kila comment. Ya msingi na jambo la muhimu zaidi, usiache kumwombea, huyu ndiye mwakilishi wetu kwa Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika YouTube channel yako, kumbuka Hatua TV with you everywhere.